Vipi dada? Eh? Mguu. Pole sana. Jitahidi basi uinuke nikupeleke nyumbani kwako. Jitahidi, jitahidi.
We mwambo we kiboko. Kiboko. Yaani mke wako amekufa juzi tu ushapata mwanamke mwingine umeoa. Yaani sio kuoa tu, umempata kibendi. Kapo ice please. Kapo ice, congratulations, congratulations you. I say we noma. Nzuri hiyo. Hiyo I like you sir. Sasa wewe mgane, unajuaga mimi sina mbambamba, sitaki kuongeongea sana. Nimekuja hapa nataka kitu hiki kimoja. Sasa unajua tena sitaki kuongeongea sana, sije kuonekana lopo mmevukaji. Nataka kitu kitabu. Unajua tena. Tuachane na yalopita bwana, kuhusu nimekuulia mke wako, sijui nini, achana navyo. Mimi naomba kitabu afu niondoke chapu. Utaki kutoa eh?
Hapana. Hapana, siwezi kukupa kitabu.
Unafahamu kaide? Sasa mimi nitataka kukuonesha. Yaani mimi nakuomba kistaarabu alafu wewe unakataa. Unataka nikubadilishie uso wa mbuzi. Unataka nikuwekee uso wa mmee. Sasa ngoja nikuwekee. Hii kitabu mnaitwaje? Mbona kama nivunje nyongo nyie? Mbona kama vile sielewi? Yaani kama vile naota. Nilivyopeperushwa ile shwa shwa pa. Ah. Yule atakuwa na nguvu za ziada. Sasa kwa sababu ana nguvu za ziada, ngoja niende kwa watewa nikaongeze nguvu, na hakikisha naenda nyumbani kwake, na kile kitabu lazima nikichukue. Hakuna mpumbavu yoyote wala mwewe yoyote ambaye anaweza akanizuia. Ngoja niende, ngoja nifanikishe kile ambacho nachokihitaji.
Kijana, kwa nini umekuja katika himaya yangu pasina ridhaa yangu? Wewe ni nani na umekuja kufanya nini kwenye himaya yangu?
Wewe, kwa nini unapenda kuingia mambo ya watu? Tena unawakuta watu wapo na stress zao, wewe unakuja kwa stua stua. Unajua gharama kiasi gani ama uchungu kiasi gani umeupata? Sasa nakupa kama uoni, sitaki mazoea na kinyago yoyote hapa duniani. Sitaki usumbufu niko kwenye mambo yangu. Nitakuja kukufinya, nitakuja kukuangamiza we kikaragosi. Sitaki unizoee, sitaki unifuate napoenda. Nitakuja kukukili we mtoto wewe. Alafu mimi sitakagi umbeombea. Mtoto wa kiume anakuwa mbeambea. Mimi nimekaa na mawazo yangu, nakuja na vidawadawa vyako hivyo kuulia kunguni, alafu unaniletea mimi unafiki. Eh?
Ah, baba baba baba, utaniua basi niachie kwanza nije.
Wewe usinijibu kama hivyo. Sasa sikia, sikia. Wewe nakuachia hapa. Holi wako ukiniona tena unishobokee, nitakuua mpumbavu. Mpumbavu.
Ah, niachie basi mkono unaniua. Ah.
Tulia. Haya, mikono juu. Mwendo wa mateka. Mpumbavu wewe.
Leo nimeakanyaga baba, utaniua wewe. Eh?
Allah! Allah! Allah!
Kashindwa kutoa kiani, atatoa kitabu kilazima. Mimi hii dawa niliweka hapa, nikikanyaga tu.
Lazima atatoa hiko kitabu. Hawezi kukimiliki. Hawezi kukimiliki ngali mimi nipo hai. Haya mambo yana wenyewe. Hawezi kumiliki kitabu mtoto mdogo kama yule. 32 chekelea maovu.
Pole. Pole, pole, jitahidi. Tushafika. Pole sana. Jitahidi, inua, jitahidi, jitahidi, inua mguu. Pole pole. Pole pole. Tushafika. Pole pole sana. Sasa Leila. Sasa nilikuwa naomba unisubiri hapa nikachukue mkeka ili mradi tuzungumze vizuri.
Hamna, twende huko ndani tu.
Hapana, ndani ni joto sana. Ni vizuri ukakaa hapa kwenye upepo kutokana na hali yako. Ni vizuri ukakaa hapa. Nisubirie tu.
Hamna shida, twende huko ndani.
Leila. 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 Kaka, kaka, samahani. Nakuomba. Kaka, naomba unisaidie. Kaka, naomba msaada. Usi mganga, sio ustazi. Nahitaji msaada wako.
Kimemkuta nini wewe?
Eh?
Una shida gani?
Nimekuja naye hapa. Huu ni alipata matatizo njiani. Sasa tumefika hapa mlangoni, naona kaanguka tu, sijaelewa kisa nini. Unisaidie kumshika huyu msichana. Niende kwa shangazi ili aje kumsaidia. Naona hali yake sielewi. Naona amekata moto. Njoo, njoo mimi nimshike basi. Huyu huyu.
Maisha magumu haya, njaa inauma.
Shangazi, shangazi, naomba msaada wako. Shangazi, na matatizo. Shangazi, wewe ndio tegemeo langu. Nyumbani kuna matatizo. Kuna msichana nimemleta nyumbani pale. Ni mjamzito. Ghafla amezimia pale pale kwenye kizingiti cha kuingia nyumbani kwenye mlango. Sasa sielewi, wewe ndio shangazi yangu nakutegemea. Hivyo naomba tuelekee pale ukanisaidie.
Kwa hiyo huko hamna mtu wa kukusaidia mpaka umeniona mimi.
Lakini shangazi,
Wewe usijifanya kiburi wewe unajiweza. Sijakushauri mimi mwanangu, kitabu iko kibaya kitakutesa. Tupe wakubwa tukimiliki, ukikua utachukua, ukajifanya unajiweza. Oh, sitaki nitakilea, sitakifanyaje? Leo amekushinda eh.
Mimi ni kama mwanao. Jambo lishatokea, twende tukalitatue. Yale yashapita. Eh?
Mimi ulivyokuja kutafuta ngajua kupata matatizo wewe. Kumbe jitu mingine huko usiojua eti nitoe hapa mguu mosi mguu pili nikaisaidia jitu usiojua. Yaani mtoto mwingine kama michawi. Yaani mimi nafanya mambo yangu nimweke mlengwa ndo limpate na kuja mijitu mingine ajabu ajabu na kuja kutimua timua. Hebu nitokee mimi hapa.
Shangazi, unajua hiyo sio fair kabisa. Eh? Matatizo yashatokea, yale ni majanga. Mimi nitafanyaje? Na unavyonisema hivyo, hamna mtu mwingine akunisaidia zaidi yako wewe.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Acha uvunjike. Kwanza nikwambie, mimi nishachoka hizo porojo zako. Ya kutoka huko kunistua ya yangu wangu shangazi shangazi, nitokee mimi hapa na mawazo yangu saa hizi.
Sasa unaniachaje mimi mwanao?
Unanipiga kelele unajua? Au nataka nikutimue na nini? Takupiga na ndoo ya kichwa.
Shangazi.
Takupiga na ndoo sasa hivi, toka.
Shangazi, tu ukanisaidie mwanao.
Nimekwambia. Nitanitibua huyu leo. Na si nani walioingilia mtego wangu?
Unajua una bahati sana kukutana na mimi, kwa maana hii nyumba ina mtego, yani panategwa, na hili tego lilikuwa halikuhusu. Hili tego linamhusu mwenye nyumba hii, mwenye makazi haya. Wewe umelukaluka, sijui kimekukuta nini mpaka kuingilia matego ya watu. Hilo hapo limekudondosha. Ulikuwa unakufa, unapotea. Sasa nataka nikuombe kitu. Nataka nikwambie kwamba na ninakuomba na ninakwambia kila siku mimi ndo msaada wako, japo tunapishanaga pishanaga. Nataka kuanzia leo usikanyage tena katika hii nyumba. Wewe una mbaya wako anakuzunguka, mazingira kama haya ni mabaya kwako. Sasa kuanzia leo hakuna ukanyaga hapa, sawa?
Hapana mganga, lile sharti ulonigeia nilale na mwanaume mgani ndo anaishi hapa mganga.
Kwamba huyo mwanaume mgani ndo anaishi hapa? Basi sawa, mimi nitatengeneza mazingira hapa. Nitaongeza kinga hapa. Hapa hakuna mshauri kuja kuweka tego tena.
Wewe vipi tena? Mbona unapenya penya kwenye maisha yangu? Yaani unapenda kuingilia in deep of my life. Umekuwa unapenya penya kwenye maisha yangu kama bodaboda wa Kariakoo. Vipi nyinyi mna shida gani? Alafu na wewe mwenye kitumbo kama Benibati ya Kiroboto, vipi tena wewe unapenda na wewe kuingia kwenye maisha yangu? Nimekuacha kule unanifuatilia, unataka tulitoboe toboe hilo tumbo lako liwe kama puto. Sasa nasema hivi, sitaki mtu aingilie kwenye maisha yangu na sitaki mtu yeyote anifuate kwenye maisha yangu. Hapa nimekuja, kuna dawa nimekuja kuichukua, kuna kitu nimekuja kuichukua. Sasa sitaki nyinyi mkijue, naomba changanyeni mbega zenu, changanyeni makatio yenu, muondoke mara sitaki kali kama sijatia kidole macho.